Simba kuibuka sasa hivi na madai kwamba Simba wanaona kuna viashiria vya pengine taratibu hazijafuatwa vizuri ama taratibu zimekiuka za huyu mchezaji Mohamed Damaro Camara kusajiliwa kama mchezaji mzawa, ili hali huyu mchezaji ni mchezaji wa kigeni. Na tukumbuke taratibu zinasemaje kwenye namna ya kuweza kubadili uraia na kuweza kupata kibali cha kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara kama mchezaji mzawa. Kwanza ingine, Simba Sport wana hoja ambayo wanapaswa kusikilizwa na hii hoja inapaswa kufanyiwa kazi, lakini pia pengine Simba Sport Club huo wasiwasi wao ambao wanao wanahitaji pia maelezo ambayo yanahitaji ufafanuzi binafsi. Hata mimi mwenyewe napaswa kuufahamu huu ufafanuzi, kwa sababu kama huyu mchezaji ameruhusiwa kucheza mechi za CAF Champions League, kwa nini huyu mchezaji akatazwe kucheza mechi za ligi? Maanake ni nini? Maanake bwana, mambo vipi? Naitwa Godfrey Mlanjize hapa, chambuzi la system bwana. Kwa taarifa ambazo ama kwa tetesi ambazo zipo hivi sasa ambazo zimenifikia binafsi kutoka kwenye vyanzo vyangu vya ndani kabisa, Simba Sport Club wamewasilisha madai, wamewasilisha barua ambayo ikihitaji ufafanuzi kwa TFF juu ya mchezaji Mohamed Damaro Camara, mchezaji wa Young Africans, kwamba huyu mchezaji bwana amesajiliwa kutoka Singida Black Stars, amesajiliwa kutoka Singida Black Stars, lakini kwa usajili ambao amesajiliwa Young Africans, huyu mchezaji amesajiliwa kama mchezaji wa ndani, anazungumzia mchezaji mzawa, na hata katika utambulisho wake ametambulishwa kama mchezaji mzawa. Lakini tukirudi nyuma kidogo, wakati Mohamed Damaro Camara alikuwa Singida Black Stars, kulitokea na taarifa pia ambazo zilikuwa zikiwataka hawa wachezaji akiwemo Mohamed Damaro, Arthur Bada pamoja na Emmanuel Keyekeh, wao waliombewa uraia wa Tanzania. Yaani kulikuwa na taarifa kwamba hawa wachezaji watatu waliombewa uraia wa Tanzania ili kucheza kama wachezaji wazawa. Hilo jambo lilienda, lakini binafsi halikufikia ama hakukuwa na taarifa rasmi ambazo zilikuja kuthibitisha kama ni kweli huo mchakato ulikamilika ama haukukamilika, mpaka pale ambapo Mohamed Damaro Camara amekuja kutangazwa kama mchezaji mzawa na Simba kuibuka sasa hivi na madai kwamba Simba wanaona kuna viashiria vya pengine taratibu hazijafuatwa vizuri ama taratibu zimekiuka za huyu mchezaji Mohamed Damaro Camara kusajiliwa kama mchezaji mzawa, ili hali huyu mchezaji ni mchezaji wa kigeni. Na tukumbuke taratibu zinasemaje kwenye namna ya kuweza kubadili uraia na kuweza kupata kibali cha kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara kama mchezaji mzawa. Kwanza kubadili uraia sio shida, manake ni taratibu za kiserikali, ni taratibu za kinchi. Huwa wanasema unaweza ukapata passport, unaweza ukapata uraia wa kucheza amini wa Tanzania, lakini ikija kwenye swala la kupata kibali cha kucheza kama raia wa Kitanzania ni jambo lingine tofauti. Kwa mfano Mohamed Damaro Camara kama amesajiliwa, kama amepata passport ya Tanzania kama mchezaji ambaye amebadili uraia wa Tanzania, hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, kulikuwa kuna haja ya kubadilisha membership of association. Kubadilisha membership of association manake kubadilisha haya mashirikisho ya soka kutoka kushiriki ligi kuu Guinea pale, alipaswa abadilishe sasa kuwa na kibali cha kuchezea Ligi Kuu Tanzania Bara kama mchezaji mzawa. Na Taratibu hizi zinafanywa na FIFA peke yake, na FIFA ndio ambao wanatoa kibali na ruhusa ya mchezaji kuweza kushiriki ligi fulani ili hali yeye ametokea ligi nyingine na kushiriki ligi hiyo akiwa kama mchezaji mzawa. Sasa Simba wao wameona pengine hapa kuna taratibu hazikufuata. Sasa nini ambacho wanakitaka Simba? Wamehitaji maelezo kwanza kwa TFF kwamba huyu Mohamed Damaro Camara, je, anacheza ligi kuu Tanzania bara kama mzawa? Zimefatwa taratibu za kimamlaka za kimpira wa miguu kama ambavyo inatakiwa? Kama hazijafuata hizo taratibu, manake Simba wana dimandi kutoka kwa mamlaka za TFF kwamba katika mechi ambazo Mohamed Damaro Camara amecheza kama mchezaji mzawa akitumikia Young Africans kwenye michezo zote za ligi kuu Tanzania bara ambazo yeye amecheza na Young Africans wameshinda, Simba wanahitaji hizo alama zifanyaje, ziondolewe kwa sababu mchezaji aliocheza hajacheza kutokana na taratibu rasmi ambazo zinapaswa kufanyika. Lakini pia wanaomba taratibu za usajili wa Mohamed Damaro Camara zisimamishwe mpaka pale ambapo litakapokuja ama yatakapokuja maelezo rasmi yakimthibitisha kwamba Mohamed Damaro Camara ni mchezaji halali wa Young Africans, ni mchezaji halali ambaye amesajiliwa na Young Africans kucheza ligi kuu Tanzania bara kama mchezaji mzawa na sio kama mchezaji mgeni kutoka taifa la Guinea. Kwa hiyo hiyo ndio dimandi ambayo pengine Simba Sport wanafanyaje, wanahitaji. Lakini hili sakata ama hili saga sio geni. Tukumbuke kulishawahi kutokea na saga la Kibu Dennis pale ambapo alisajiliwa kutoka Mbeya City kuja Simba. Kulitokea na sakata kama hili hili, na ni Young Africans hawa hawa ndio walidemand wakiquestion uraia wa Kibu Dennis kusajiliwa na Simba kama mchezaji mzawa wa nini wa Simba. Nadhani kulikuwa na taratibu ambazo zilikuwa hazikukamilika kipindi kile na Simba wakakamilisha, na baadaye Kibu Dennis akaitumikia Simba kama mchezaji mzawa na pengine akavaa jezi ya Taifa Stars na akaitumikia taifa la Tanzania kwenye mechi za Taifa Stars ambazo Taifa Stars imefanyaje, imecheza. Nirudi nyuma kidogo, kulikuwa na sakata pia la hawa Simba waliwahi kudimandi mchezaji anaitwa Said Maulidi SMG, kama hivi ambavyo wamedimandi Simba kwa Mohamed Damaro Camara kwamba walihitaji maelezo ya uhalali wa SMG kutaka uraia wake uwekwe wazi kama ni raia wa Tanzania ama la si raia wa Tanzania. Nadhani hii ni issue ama tunasema ni masaga ama ni masakata ambayo huwa yanaibuka kipindi ambacho timu zinajiandaa kwenye mechi tofauti tofauti. Kwa mfano tuna joto la dabi sasa hivi. Kwa hiyo nadhani kuna tension ama kuna kasiasa fulani ambako kanataka kutengenezwa. Mimi binafsi naona kuna upande ambapo naweza nikaona ni sahihi ama sio sahihi, kwa sababu ukimwangalia Mohamed Damaro Camara ameshiriki mashindano ya CAF Champions League, amecheza mechi za CAF Champions League, amecheza kama mchezaji mzawa, na CAF Champions League wamepata usajili wake kutoka kwa mwanachama wake ambaye ni TFF, na TFF wamepata sajili kutoka kwa mwanachama wake ambaye ni Young Africans, na CAF Champions League wameruhusu huyu mchezaji acheze mechi zake zote ambazo Young Africans walicheza kwenye CAF Champions League na Damaro akiwepo. Kwa hiyo binafsi nadhani pengine Simba Sport wana hoja ambayo wanapaswa kusikilizwa na hii hoja inapaswa kufanyiwa kazi. Lakini pia pengine Simba Sport Club huo wasiwasi wao ambao wanao wanahitaji pia maelezo ambayo yanahitaji ufafanuzi binafsi. Hata mimi mwenyewe napaswa kuufahamu huu ufafanuzi, kwa sababu Kama huyu mchezaji ameruhusiwa kucheza mechi za CAF Champions League, kwa nini huyu mchezaji akatazwe kucheza mechi za ligi? Maana yake ni nini? Maana yake kama huku ameruhusiwa, kwa nini huku asiruhusiwe? Lakini huyu huyu Mohamed Damaro Camara amecheza michezo za ligi kuu Tanzania bara akiwa na Singida Black Stars. Huo uhalali umekuwa vipi akiwa na Singida Black Stars awe raia wa Tanzania, lakini akiwa na Young Africans asiwe raia wa Tanzania? Yote kwa yote, mimi natamani kufahamu na kujua na kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwa mamlaka husika sasa ya TFF. Hawa ndio ambao watakuja kutoa majibu sahihi kwamba je, usajili wa Mohamed Damaro Camara umefuata taratibu zote, kwanza za kinchi, za kiserikali, kama raia ambaye amebadilisha uraia kutoka uraia wa Guinea mpaka raia wa Tanzania, lakini taratibu za kimpira ambazo zinahitaji FIFA watoe uthibitisho wa Mohamed Damaro Camara amebadilisha membership association kutoka kucheza ligi kuu ya Guinea kuja kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Mimi mwenye binafsi natamani kama ambavyo wewe mtazamaji unatamani kuona uthibitisho wa hili sakata na namna ambavyo litaisha. Binafsi naona naweza nikaconclude kwamba ni kati ya masakata ambayo huwa yanaibuka hasa kwenye joto la kuelekea mechi za dabi. Tutakuwa wote kwa pamoja tukijuzana kwa taarifa zaidi na zaidi hapa hapa Like Media. Mimi ni Godfrey Mlanjize, chambuzi la system.